Naitwa Alphonse Patrick Mwinga, natoka Jukwaa la Wafanyakazi Huru. Unajua hii nchi yetu ina amani sana. Jukwaa la Wafanyakazi Huru, natumia uhuru wangu wa mawazo kikatiba, kila mtu kuweza kutoa mawazo yake bila kuathiri katiba. Kwa hiyo natoka Jukwaa Huru la Wafanyakazi Huru. Tuna wagombea wengi wanaogombea, lakini kwa uchache hebu tuwajue kwanza tuna ambao hao wanaogombea. Tuna mgombea huyu Mzee Hashim Rungwe, mzee wa Ubwabwa, huyu sio ni haja ya kumuongelea, lakini kuna mzee wetu mzee Bernard Membe. Huyu bwana ana viapo vikubwa sana katika mambo ya uaskari huko na nini. Kitaalamu tunasema yuko kazi maalum. Kwa hiyo mtu wa kazi maalum hatuwezi kumuongelea, anatimiza wajibu wake katika majukumu ya kila siku. Lakini pia kuna huyu Tundu Lissu. Huyu nitamgusia kidogo, lakini kabla ya kumgusia nataka nimueleze kwa nini tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli amekuwa ni rais wa kihistoria, amefanya mambo makubwa mno yanayoonekana kwa macho na yanayoshikika kwa mikono. Nataka nikuulize Mtanzania, je, unajua usambazaji wa umeme vijijini umeongezeka kutoka asilimia 16 kwa mwaka 2015 hadi asilimia 67.1. Zingatia, uwekwaji wa umeme vijijini umeongezeka kutoka asilimia 16.4 kwa mwaka 2015 hadi asilimia 67.1 kwa mwaka 2019. Hiyo nadhani ni moja ya sababu ambazo tunasema tumchague Dr. John Joseph Magufuli. Lakini je, unajua umaskini wa uhitaji wa mambo ya msingi umepungua kutoka asilimia 28.2 kwa mwaka 2011 2012 hadi asilimia 25.4 kwa mwaka 2017 2018. Tunaposema Magufuli mitano tena tunamaanisha mambo kama haya. Hebu tazama kiwango cha umaskini kilivyopungua kutoka asilimia 9.7 kwa mwaka 2011 2012 mpaka asilimia 7.0 kwa mwaka 2017 2018. Tunaposema Magufuli mitano tena tunamaanisha haya. Rais wetu amekuwa rais wa kushangaza dunia. Wazetu huko wameshindwa kabisa corona, wanahangaika nao, lakini yeye alisema tumtangulize Mungu mbele kwa sababu imeandikwa katika Biblia, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Mungu wetu nani, rais wetu Magufuli alisema tumtegemee Mungu, maanake ile ni taifa ambalo lina Mungu ndani yake, na tumeona leo jinsi ambavyo tumeweza kuishinda corona, tuna enjoy. Hata ulipokwenda Simba Day pale mambo yalikuwa ni mazuri, ulipokwenda Yanga Day alikadhalika, hata wasanii kutoka nje nchi za jirani pia walisifu na wanajiuliza Tanzania inakwendaje. Lakini Rais Dr. John Joseph Magufuli, tunawashawishi wa Tanzania kwa nini mumchague? Kwa hakika ni rais wa kihistoria. Haya mambo ya standard gauge, mambo ya ongezeko hospitali, nadhani kila Mtanzania anayaimba, anayaona, anashikika na anafikiwa moja kwa moja na utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaposema tumchague Dr. John Joseph Magufuli mitano mingine tena, tunamaanisha. Lakini tukitoka hapo, nataka kidogo tuweze kumuongelea baadhi ya wagombea wa upinzani. Kwa kuwa nimeshakwambia huyu mzee wa ubwabwa, huyu Membe wao yuko kwenye kazi maalum, nataka niwachambulie kidogo muone, mumjue Tundu Lissu. Ukisoma ilani ya Chadema, kwa nini tusichague Chadema? Lissu kwa kampeni zake anasema mwenyewe kwamba hii ardhi yetu ya Tanzania tutaiweka bondi ili wazungu waweze kutujengea miundombinu na nini. Hivi kweli wa Tanzania ardhi yetu hii tukaweke bondi tujengee miundombinu? Hata wewe Mtanzania, hakuna jirani yako atakaye kuletea maendeleo zaidi ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo maendeleo ya Watanzania yataletwa na Watanzania wenyewe. Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amejenga barabara, amejenga madaraja na ardhi yetu tunayo sisi wenyewe. Kwa hiyo tusiwachague wapinzani wala tusiwape kura hizo kwa kumheshimisha Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyefanya maendeleo makubwa bila kuweka ardhi yetu bondi. Lakini pia nimemsikia Tundu Lissu akihubiri sana ili swala la kupigwa yeye risasi. Kwa kweli mbele za Mwenyezi Mungu, kama ni kweli alipigwa risasi na kama sio maigizo na mkakati ovu, unajua kuna majasusi wana njia nyingi sana, majasusi wasioitakia mema taifa letu, wanaotaka kuona machafuko katika taifa letu, wana mipango mingi sana. Swala la kupigwa risasi sio swala zuri, ni swala ovu na tunapaswa kulikemea sana. Lakini kupigwa risasi Tundu Lissu isiwe hoja na ajenda ya msingi au kigezo maalum cha yeye kuingia Ikulu, haiwezekani. Kupigwa risasi sio hoja kabisa. Tunampa pole kwa kupigwa risasi, lakini isiyo hoja ya msingi. Hiyo ni hoja mfu tu. Na nimeona baadhi ya viongozi wa kidini, kiongozi mmoja wa kidini hivi Unajua Tundu Lissu alisema si hatujui Kiingereza. Sasa kuna kiongozi mmoja wa kidini hivi naona nataka kujaribu na yeye kuvuka barabara huko kwa amefumba macho, huyu mzee Mwingira. Namuonya na asitumie madhabahu kabisa kutaka kuwachonganisha Watanzania na serikali pendwa. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tunaomba sana tuweze kuwa makini katika kipindi hiki cha mpito, kipindi hiki kigumu cha mpito. Tusitumie tu, yani tusipiganishwe. Kipindi hiki tusimame pamoja, tumuheshimishe dokta wetu Dr. John Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya. Hawa upinzani hawa tuwaangalie vizuri hawa. Wanataka kutumia jukwaa la dini, jukwaa la udini kuweza kutusambaratisha. Asanteni sana.